Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Sasa najua nikishasema hilo swala,
Baraka zote alizonazo zile zimetoka kwa ule mzee.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Karibuni. Kuwa na chombo tafsiri yake kuweza kuona ni namna gani umepata fursa ya kuongeza kushika mkono katika nyanja tofauti tofauti, na Watanzania wakafarijika na matunda ya vijana wao wengi waliokuwepo hapa ambao wamebarikiwa. Kwa mtangazaji ukafahamika, kwa videographer ukafahamika, ni kudra za Mwenyezi Mungu, ni baraka. Sasa sisi wote tuliokuwa hapa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunamlipa nini Mwenyezi Mungu.
Hii kula kila mtu kwenye sahani yake, hii tumekuta kwenye sherehe, sio? Wengi hapa tumekula kwenye sinia. Sasa sio mtu mmoja anauliza maswali saba unataka kujipakulia wewe nyama zote. Tuulize swali moja moja, tule kwenye sinia, kila mmoja apate nafasi na tuweze kupata majibu mengi. Karibuni.
Katika kila jambo lenye heri, jambo kubwa, au mwenye kutaka kukua au mwenye kukua, lazima kutana na changamoto mbalimbali. Tafsiri ya kukua ni kwamba unakanyaga ama unafika sehemu ambayo haukuwahi kuwa nayo mwanzo. Yaani kupiga hatua ni kukanyaga sehemu ambayo haukuwa umeikanyaga. Sasa unapokanyaga sehemu ambayo hujakanyaga, kuna mawili. Kuna kuimudu kwenye kuto kuimudu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wa Wasafi Media tumebarikiwa kumudu step mpya tunapozikanyaga. Shukuru management nzima, team nzima, watangazaji wote. Baraka za Mwenyezi Mungu zimetubariki. Tunapokutana changamoto, tuna vitengo vyetu sahihi vya kuhakikisha kwamba changamoto zinabadilishwa zinakuwa fursa. Nafikiri ndio akili nzuri ya kimaendeleo. So of course tumekutana changamoto tofauti tofauti za vitu tunavyovifanya, vitu tusivyovifanya. Lakini kama chombo sasa, jukumu letu zima ni kuhakikisha kama tunazitatua. Zingine sio za kwetu, za watu wengine, hazituhusu, lakini kama chombo kilichokuwepo humu nchini au Afrika au ulimwenguni, ni jukumu letu katika njia chanya kukifanya. Kwa hiyo katika mikoa ambayo tumewasha na tunaendelea kuwasha mkoa mwingine, nafikiri ndani ya wiki mbili hizi kuna mkoa mwingine pia utawaka. So na kila mkoa tutakuwa tumewasha, kitachokuwa tatizo lao na tatizo letu, changamoto zao ni zetu, na furaha yao ni furaha yetu.
Kwa hiyo tunaomba maswali kwa sasa yaende havyo. Tunafahamu nyinyi ni wanahabari, tunaheshimu sana hiyo taaluma na tunajua mnapaswa kabisa kupasha watu habari, lakini chonde chonde kwa sasa tunaomba kidogo hilo tuliache, tutakoroga uji hapa. Unajua vyema sana uji unakorogwaga na unga. Sasa ukichukua tena kwenda kuchukua mahindi uyafanye uji, itakuwa kidogo umetengeneza kande. Kwa hiyo tunaomba hilo tuliache, tutalitengea muda wake na Nasibu yupo siku zote tu atawajibu tena na tena na tena. Kwa sasa tunaomba maswali ya focus zaidi kwenye hili. Naomba radhi sana kwa niaba ya management.
Kwanza nakushukuru sana. Tukianzia kwenye swala la Gigy Money la wasanii, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa stili katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana wakati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana tuweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional, anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania. Kwa sababu tamasha hili, yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana.
Yaani sana kama ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine sana, nao wenyewe wanajijua. Akikuonyesha dini yangu wanapoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana hata kutajia wasanii, sio nitataja wasanii wangapi, kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa ina maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio. Kisa wewe mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako maji unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake kwanza.
Sio, tafadhali unaweza kuendelea mbele kidogo maswali na dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dadangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake, sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi FM, nitakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote.
Lakini kwa sasa Beatrice, ondoka na jina la Diamond Platnumz Simba.
Asante sana. Kuna mwingine yeyote ambaye ana swali kabla sijakaribisha wadhamini wetu?
Tarehe 25 ya mwezi huu wa kwanza tutakuwa na kongamano lingine la vijana wenzetu, la Watanzania wenzetu, tukizungumza katika uwekezaji, jasiriamali na namna gani unaweza kupiga hatua za kimaisha katika sekta mbalimbali. Kwa hivyo vitu vyote vinajumuishwa pale, na kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa tumealika watu tofauti tofauti, wawekezaji, wakurugenzi wa makampuni tofauti tofauti ambayo yameendelea na hata yale ambayo pengine hayakuwaga yameendelea, ili kwa namna moja nyingine waje kutupa elimu na sisi kwamba ni njia zipi tuzipate, labda wapi tusipite tukateleza, au kama kijana njia ipi ukiichukua sahihi unafanikiwa tu. Kwa hiyo itagusa sekta tofauti tofauti, kwa sababu ukizungumzia Wasafi Media haipo tu kwa sababu ya watu fulani au jamii fulani, ni kwa Watanzania wote na kwa Waafrika wote wenye dhumuni sahihi na nia chanya ya kuhakikisha kwamba wanaunga mkono juhudi za serikali katika kupata maendeleo. Wataopanda kwenye stage ni watu ambao wana vibali, wamesajiliwa BASATA. Ndio agizo limetolewa na walezi wetu, viongozi wetu, na hatuwezi kulipinga. Lakini tumeweka nafasi kwa yote ambaye pia labda ni msanii, kwa namna moja nyingine tunaweza kumsaidia katika kuhakikisha kwamba kufikisha pale na yeye pia, japo yeye anaweza kwenda na kusajiliwa, lakini pia kuna room hiyo na sisi kwa pamoja, kwa sababu ni swala la pamoja, umoja na kwa nguvu, akapata nafasi ya kumaliza usajili wake. Lakini pia mara nyingi inapotajwa listi alimalizwi lote. Ukitaja vitu vyote unamaliza exclusivity yote. Na kama tulivyoahidi kwamba pale ni sehemu ambayo itakuwa inagusa sanaa mbalimbali za sasa hivi, za zamani, zinazokuja, sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kwa kuna vitu vingine havijawekwa hadharani bado, lazima uziache silaha. Bado tuna wiki mbili, ndio maana hivyo. Tukienda upande wa afya, sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu tuko tuna idadi ya madaktari wa kutosha kuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa kadri tuwezavyo. Kutokea muda umeisha, tutakuwa tena Mwenyezi Mungu tukapanga hilo. Lakini pia Wasafi Media halitokuwa tu jambo la kufanyika mara moja, litakuwa lina muendelezo, kwa sababu ni moja ya ajenda zetu katika taasisi. Ni kwamba afya, elimu, uchumi, habari, sanaa na tamaduni zetu ni miongoni mwa kii zetu au pointi zetu kuu za kuhakikisha kwamba kama kweli tuna lengo la kutaka kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo, lazima tuisimamie. Na mwaka huu tuna plani kubwa sana hivyo vitu, kubwa sana sana sana. Mengine sitaki kuyaelezea hapa sasa hivi, tutamaliza exclusivity zote. Kwa ina maana watu wasiwe na hofu, Na kama mtu atobahatika kupata nafasi siku hiyo, atapata nafasi wakati mwingine, na Mwenyezi Mungu akitubariki, hawa watu ambao tunashirikiana nao tukielewana vizuri zaidi, inaweza likawa ni jambo la kila mwezi linafanyika. Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu, na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Sasa najua nikishasema hilo swala,
Baraka zote alizonazo zile zimetoka kwa ule mzee.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.